Jambo, hello, welcome to my channel. This is Naomi, and today we are going to learn how to say "is" in Kiswahili or "IS NOT" in Kiswahili. So I hope you're ready and let's go and learn. Yeah. So in Kiswahili we use ni to mean is, ni to mean is, and si to mean IS NOT. Si to mean IS NOT. So let's look at the examples. For example, I can say, yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. That will mean he is a teacher. He is a teacher. Or she is a teacher. She is a teacher. I hope you've noticed that yeye stands for he or she. He or she. If you want to specify the gender, you'll have to say yeye ni mwalimu wa kiume. He is a teacher. Or yeye ni mwalimu wa kike. Yeye ni mwalimu wa kike. She is a teacher. So that's how you can specify gender. And when I want to say he is not a teacher or she is not a teacher, we will say yeye si mwalimu. Yeye si mwalimu. We can also say wao ni walimu. Wao ni walimu. They are teachers. Wao ni walimu. They are teachers. Nyinyi ni walimu. Nyinyi ni walimu. Nyinyi ni walimu. You are teachers. You are teachers. Then we can say nyinyi si walimu. Nyinyi si walimu. When you want to say I am a teacher, then you say mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Only in English, that's when you don't use is, but in Kiswahili you use ni. So mimi ni mwalimu. Mimi si mwalimu. Mimi si mwalimu. That will be I am not a teacher. So we can look at another example. So I can say simba ni mnyamapori. Simba ni mnyamapori. The lion is a wild animal. The lion is a wild animal. Then you can say simba si mnyama wa nyumbani. Simba si mnyama wa nyumbani. Simba ni mnyamapori. Simba ni mnyamapori. Simba si mnyama wa nyumbani. So let's give another example. So we can say this is a tree. Huu ni mti. Huu ni mti. And when you want to say it in plural, you say hii ni miti. Hii ni miti. So you'll notice in Kiswahili, ni just remains ni, whether it's plural or singular, not like in English where is turns to are. So huu ni mti will be hii ni miti. Huu ni mti will be hii ni miti. So ni does not change in plural or in singular. Also, si remains si. So huu si mti. Huu si mti. Then in plural will be hii si miti. Hii si miti. So thank you so much for watching. I hope you've learned something and I'm looking forward to our next video. See you there. Thank you for watching. Bye bye. See you.